Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa kwenye mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tukikumbuka masiku haya, tarehe za historia zinatuambia ni mwezi 12, wengine zinasema riwaya mwezi 17 kutokana na mapokezi, lakini sote tunakubaliana kwamba tarehe hizi ndizo alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Napenda kwamba kuendelea na mada yangu ya kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kuwa ndiyo kiigwa chema. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye kwa kweli ni kiigwa. Napenda tumwangalie katika upande wa malezi na upande wa uaminifu. Na je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika upande wa malezi namna gani sisi tufaidika naye? Kwanza tutambue jamii tunaoishi nayo, lazima tuielekeze kuwa Bwana Mtume Muhammad yeye alikuwa ni kiigwa bora. Ndicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitutambulisha kwenye Qur'ani tukufu kuwa yeye ndiyo huswa, yani ndiyo kioo chetu sisi. Lakini hakutuambia tu kwamba huyu Bwana Mtume anaishilia kwa Waislamu. La, hapana. Bwana Mtume yeye anagusa watu wote, yani kila kiumbe kilichopo duniani hapa kinaenda kusoma mfano wa kuigwa ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa nini naenda kugusa kwenye sekta za watu wote? Nataka nipeleke fikra zangu kwamba maulidi zetu tunazisoma sisi lazima zizungumze watu wanaonyanyaswa na kudhulumiwa katika ardhi ya Gaza. Kwa nini nagusa Gaza? Kwa sababu Gaza pale ubinadamu ule wa ubinadamu umekosekana kiasi kwamba wanayeuliwa wanauliwa wakiwa wanadhulumiwa. Je, wale hawana haki ya kuishi? Mtume Muhammad atufanye sisi tuitetee Gaza, tutetee wanyonge wanaouawa katika ardhi hii. Sio tu Gaza, kokote duniani mazulumina yanaendelea. Maulidi zetu, vikao vyetu vya maulidi, tuhakikishe tunakaa tukizungumza na kuwaeleza watu kwamba Bwana Mtume tunayemtaja ndiyo kiigwa chema, ndiyo mfano wa kufuatwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha Bwana Mtume kupitia migongo mitakatifu. Alipita kwenye mgongo wa fulani, akapita kwa mtume fulani, mpaka akafika kwa mama yake Amina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa tarehe anatuambia siku anazaliwa viumbe vilifurahika, kila kilichopo duniani kilijisikia raha, kwa sababu alikuja nani? Alikuja mwokozi wa ulimwengu. Kwa nini sisi tunasoma maulidi zetu lakini tunaacha kumzungumza mtume? Tunafanya mtume kwamba tukishakaa pale tukapiga dufu zetu alafu tukanyunyuka. La, tumzungumze mtume kwamba watoto wetu tunawapata watambue mtume ni nani. Dunia kwa ujumla, mazungumzo yanayoendelea, watu waambiwe, mashekhe wazungumze, makasisi wazungumze, maaskofu wazungumze, kwa sababu mtume sio Waislamu peke yake, mtume ni wa ulimwengu mzima. Uwe ni Mkristo, uwe ni mpagani, lazima tutetee amani, uwepo wa Mtume Muhammad kuwa yeye ndiyo mwokozi wa ulimwengu. Nilikuwa nikikaa nikifikiria kwa nini leo jamii tunayoishi nayo haitambui uwepo wa Bwana Mtume. Nikagundua kwamba kunatengenezwa sisi harbu naima, kwamba tusije tukazungumza mambo ya amani, ili wale wanayetaka nafasi yao ya kututawala waweze kupata kupitisha fikira zao, kwamba lazima tutengeneze fikira zetu zienee duniani. Leo Mungu atusamee maneno tunayosema mazito haya, kwamba leo tunakutana mwanamke na mwanamke wanakaa pamoja. Hii ni wapi? Mtume Muhammad ametulea na kutufundisha tabia njema, malezi mema. Familia zetu zikitaka zipige hatua zikamsoma Mtume Muhammad.
Watoto zetu wakitaka waendelee wakamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa nini leo utakaa hapo unakaa na fulani lakini hamuelewani? Hivi ndiyo maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume hayo. Mtume Muhammad iwe ni kiigwa, iwe ni mfano, iwe ndiyo nuru yetu ya kutuunganisha. Awe ni Msuni, awe ni Mshia, awe ni Bohora, awe ni Mkristo, awe mtu hamuelewani kifikra, lakini mnakaa pamoja kwa sababu anayewaunganisha ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.